Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena kwenye sehemu ya 6 ya kijana Edward ambaye anajiuliza nitaacha kuombaomba lini? Mtunzi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu ya 5 tuliishia Bitausi amempeleka Eliamini mpaka kwa mwanamke mdogo wa Mboniventure Kahitila aitwaye Binora, akamkuta akiwa anaandaa chakula. Bitausi akiwa amembeba Eliamini kwa kutumia baiskeli kubwa ambayo ilikuwa pale katika familia ya mzee Mboniventure Kahitila kule kwenye familia yake kwa Bitausi. Sasa fuatana nami tuone sehemu ya 6 inaendaje. Baada ya kufika pale, Bitausi alimkuta Binora akiwa anaandaa chakula, lakini mzee Mboniventure Kahitila hakuwa amelewa kwa siku hiyo, alikuwa na akili zake timamu. Bitausi baada ya kupiga hodi, kumgongea hodi Mboniventure Kahitila, akatoka nje moja kwa moja ili aenda kaangalie ni nani huyo anabisha hodi. Moja kwa moja alikutana na Bitausi akiwa mlangoni karibu na jiko, ambapo ndipo Binora alikuwa akiandaa chakula. Baada ya kuangalia vizuri, alimkuta binti Eliamini yuko hapo kwenye baiskeli. Mboniventure Kahitila ikabidi aanze kumhoji Bitausi, kwa nini mmekuja usiku? Kuna nini huko? Bitausi akasema, nimemleta huyu binti huku, kama ataweza kufanya kazi basi afanye kazi huku, kwa sababu akiwa anaishi kwangu hawezi kuchota maji, hawezi kupika. Kazi yake ni kuchota maji ndani na kwenda kuoga, kubadilisha mavazi na hatimaye kwenda kuzurula. Kwa hiyo nimemleta kwako huku, pengine kwa Binora penyewe, kwa vile ndipo ambapo umepachagua kuishi, labda penyewe atafanya kazi. Mzee Mboniventure Kahitila akamkaribisha ndani binti yake Eliamini kwa sababu tayari amepelekwa sehemu hiyo. Baada ya kuwa amemfikisha, Bitausi alichukua baiskeli na kuanza kurudi nyumbani kwake. Siku moja Mboniventure Kahitila alikuja moja kwa moja mpaka kwa Bitausi. Akaja huku akiwa analalamika sana kwamba kuna mwanamke ambaye hataki kunipa heshima yangu. Mimi kama mwanaume nimeamua Eliamini akae huku, lakini yeye amechukua jukumu la kumleta kule, hali ya kwamba hana ridhaa ya kumtoa mtoto wangu yeyote katika familia hii na kumleta kule. Sasa tutaonana wabaya. Baada ya kuzungumza maneno hayo, Bitausi akawa ameshayasikia moja kwa moja, akamwambia, unalalamika nini mme wangu wewe, na wakati nimekuletea binti yako na nimemshtaki kwako kuwa hafanyi kazi? Sasa mimi umeona hapo nimefanya vibaya? Wewe si umechagua kuendelea kuwa huko kwa Binora? Kwangu mimi hata matumizi hauleti. Sasa mimi nashangaa kuna madhara gani Eliamini akiendelea kukaa huko huko kwa Binora, ambapo wewe baba yake ndipo unaishi? Kwa sababu mimi na yeye hatuwezani, mimi na yeye hatuwezani, kwa sababu hataki hata kunisikiliza.
Kila ninachokiongea anaona kwake ni kama vile ninamuonea. Kwa hiyo ndiyo maana nimemleta kwako wewe kama baba yake, labda anaweza akakuheshimu. Naamini hata kama ungekuwepo hapa akiwa anakuona na ukajaribu kumkanya, pengine wewe angekusikiliza. Kumbuka mme wangu, huyu sio mtoto wangu wa kumzaa, ni mtoto wa kijengezi wangu aliyepita. Sasa unafikiria mimi ana uwezo kweli wa kuniheshimu? Mzee Mbonivencha Kahitila akasema, kwa vile umeamua kumtoa hapa Eliamini, basi na mimi hamtaniona hapa milele daima. Bi Tausi akasema, sasa mme wangu, kwani wewe ndiyo Eliamini au mimi nimemtoa hapa Eliamini tu? Nimekwambia wewe kama mme wangu hapa usikanyage. Mbonivencha Kahitila akasema, haujaniheshimu mimi kama mmeo, kwa nini umeamua kumleta Eliamini mpaka kule, hali ya kwamba mimi nimeshapanga aendelee kuishi hapa? Mbonivencha Kahitila akakasirika na kuanza kumpigia mama mkwe wake na kumweleza yote yaliyotokea. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumeishia Mbonivencha Kahitila amekasirika na kuanza kuwapigia wakwe zake, yaani mama mkwe wake, akimsimulia yale ambayo aliyoyafanya Bi Tausi. Je, ni nini kitajiri sehemu inayofuata? Mtunzi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena katika sehemu ya 7 ya simulizi hii ya kijana Edward akijiuliza nitaacha kuombaomba lini? Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, tukutane sehemu ya 7.